Mkurugenzi wa JAYRUTTY Investment anasema hizo mnazoziona mitandaoni huko sio hizo, sizo hizo nyie.
Zilizovuja sio zenyewe, sio zenyewe.
Ah, okay.
Na kama sio hizo jezi ambazo zimevuja na hiyo zoezi litakalo lifanyike leo, ni kwa nini wamesogeza mbele?
Ndio. Sababu ya kusogeza mbele wao hawajazungumza.
Dharura tu zinatokea.
Dharura.
Lakini inawezekana ikawa ni sababu za kibiashara, lakini zile ambazo watu walikuwa wanaziona mitandaoni, anasema mkurugenzi wa JAYRUTTY Investment kwamba sio zenyewe, sizo hizo.
Yeah. Ndiyo.
Swali la pili, ikitokea ndo zile ambazo zimevuja,
Sasa Jongo hapo namuuliza nani Jongo? Sisi sio Simba.
Jongo.
nawauliza mashabiki. Kuna mwana Simba yuko hapa.
Ndio.
Nani?
Wewe umemsahau.
Ah, wewe.
Ikitokea iliyozinduliwa ndo ile iliyovuja, nini kifanyike?
Nadhani wao watakupa jibu.
Wao wenyewe wana Simba watajua nini cha kufanya, lakini mkurugenzi huyu wa JAYRUTTY Investment anasema kwamba zilizovuja zinazoonekana mitandaoni sizo hizo.
Ndio.
Sasa mimi niseme kama Brown nasema hapa.
Wewe hapo kama Brown.
Sio kama shabiki.
Ndiyo.
Hapana, leo sasa nakuja kama Brown mwenyewe. Siku nzuri huonekana tangu asubuhi.
Yes.
Siku nzuri inavyoenda uwe mwenyewe tu utaiona.
Hii leo ni siku nzuri.
Ndio.
Huu ni mwaka mzuri sana kwa mzee wangu Mangungu.
Ah, okay.
Huu ni mwaka mzuri sana kwa mzee wangu Mangungu. Zile zinazosemwa kwamba zimevuja ni jezi za Simba, hawajamsingizia mzee wangu Mangungu ndiye aliyevujisha bwana.
Za Simba.
Siku njema huonekana tangu alfajiri. Ingekuwa miaka fulani hivi wakisema Mangungu kavujisha, Mangungu kavujisha.
Okay. Hapana.
Hajavujisha Mangungu.
Hajavujisha yeye.
Na JAYRUTTY anasema kwamba sio
Sio zenyewe.
Zenyewe.
Sio zenyewe. Ila mbona zile nzuri tu. Yaani mimi nashangaa wanahangaika nini? Leta mzigo huo.
Wanaanza kuzikataa, mbona ziko vizuri?
Yaani wewe lete tu huo huo. Mimi mbona unaukubali?
Lakini sio zenyewe sasa.
Hata ungekuwa wenyewe ule mkali sana ule.
Sawa, lakini sio zenyewe.
Ule mzigo ule. Hata una mabaka fulani, una alama fulani la kama la mnyama simba hivi. Ule mzigo wenyewe ule.
Hivi kwani Simba wamewahi kuwa na jezi kali? Kweli? Ya mwaka gani?
Eh?
Ya msimu gani?
Wao wana jezi zao zile ni kali sana.
Nana, rudia kwanza swali. Tunakusikiliza kwa umakini.
Nimeuliza kwamba Simba wamewahi kuwa na jezi kali?
Ndio.
Sisi tukajibu ndio, misimu yote.
Nikauliza msimu upi?
Yote.
Ah, okay.
Jezi zao ni kali. Sasa huwezi kuziona jezi za Simba nzuri kama we sio mwana Simba.
Misimu yote ina
Hata mwana Simba mwenyewe anajiuliza swali hilo hilo, hivi Yanga amewahi kuwa na jezi nzuri?
Mi mara nyingi huwa naona mashabiki wa Simba wakisema kwamba jamani tujifunze kwa wenzetu. Waga wana jezi kali sana. Wewe hujawahi kuisikia hiyo?
Wana Simba Mimi nimewahi kuisikia, lakini wana Simba wenyewe wakija kumbaini huyu, ndio huyu anazungumza.
Wanamshughulikia.
Mimi nakwambia.
Anakuwa traitor.
Kwa nini akikataa cha nyumbani kwake bwana?
Atapata matatizo makubwa mno.